You love one another as I have loved you. In this way, the world will know that you are truly my disciples. God have mercy upon us and hear our prayers, we beseech you. Amen. Praise and worship. Do we have a praise and worship in brigade?
Tusimame sisi sote. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. We Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, atukuzwe Bwana wa mabwana, atukuzwe ametenda mema. Yesu atukuzwe ametenda. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. E Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Praise God. Wenye wanatusomea, karibuni.
The first reading. My name is Abigail Wambui, and I'm reading the first reading. Isaiah 45. Isaiah 45, 1-6. This is what the Lord says to his anointed, to Cyrus, whose right hand I take hold to subdue nations of him, and to strip kings of the armor, to open doors before him, so that gates will not be shut. I will go before you, and I will level the mountains. I will break down gates of the bronze, and I will cut through bars of iron. I will give you hidden treasures, riches stored in secret places, so that you may know that I am the Lord, the God of Israel, who summons you by name. For the sake of Jacob, my servant, of Israel, my chosen, I summon you by name. I bestow you on a title of your honor. I through you do not acknowledge me. I am the Lord, there is no other.
And prepared to do any good work. That's the end of our reading.
Let us appreciate them better. Tusimame. For Apostles' Creed.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and he sits on the right hand of the God, the Father Almighty. From hence he shall judge the living and the dead. I believe in God, the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen.
Amen. Praise God. Let us appreciate her. Thank you. I want to take this, get seated. I want to take this opportunity to welcome the secretary for announcement, as well as welcoming the congregation and the visitors, if there is one.
Praise the Lord, Church. Praise the Lord, Church again. My name is Kahala Maina. I life Christ as my personal savior, and I take this opportunity to welcome you all for our first service. For those who are worshiping with us for the first time, you must welcome as we congregate together and seek blessings from our Lord. And the announcement that we have ahead of us is that today is the climax of our Brigade Week, and I believe as we are led by our children, we have a blessed day, and we leave this place feeling blessed. The next announcement is the request for registration for those who are seeking services on catechism, baptism, and dedication. Our secretary, if you have any issue concerning any of those ones, you can see a secretary and be able to have the service offered to you once you register. You are being reminded of the Sunday School rally that is scheduled on Thursday next week on 20th. It will be at Kariobangi South. So our Sunday school teachers, take note of that as you register those who will be participating in that rally so that we'll be able to make the necessary arrangements. There is also a kesha that is scheduled on 21st August 2026 at ACC NS Kawangware. It's a regional kesha, and you are all invited until it kick off at 9 p.m. up to 5 a.m. We have a letter from our training institute, that is ACQUEST, that is announcing for the September intake, and I'll read it as it is so that you take note of the courses that are being offered as well as the charges for each of the courses. To the chairperson, ACCNS Zimmerman, ACQUEST Training Institute, September 2026 intake. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. We take this opportunity to reach out to our church as a valued partner in raising a generation of skilled, God-fearing men and women who are equipped both for the marketplace and for service in the kingdom. ACQUEST Training Institute is pleased to announce that admissions are now open for our September intake. We kindly request your church to support in announcing this and marketing this intake to your congregation and the surrounding community.
And the candidates may enroll in the following programs. We have ICT Level 5 certificate, Baking Technology, that is Artisan Level 3, and short course. We have Theology Certificate and Diploma, and then we have Christian Chaplaincy Level 5 and 6, that is Certificate and Diploma. And these programs are designated to nurture practical, marketable skills alongside strong Christian values and character. Admission is open to all, that is church members, the loved ones, and members of the surrounding community, regardless of age and background. Kindly note that ACQUEST Training Institute is a TVET accredited institution offering CDACC assessment to all our candidates. For more information on qualification, duration, and cost, we have our brochure. And if you need more information, you can call directly to 0739457592. And those who enroll first for the ICT Level 5 and Baking Technology, that is Artisan Level 3, you receive a discount. So for ICT qualification, that is for the level of certificate, you are required to have a qualification of D-plane. The duration is 18 months, that is 4 modules, and the fees charged is 22,000 per module, and the exam is TVET CDACC. For the baking technology, that is level 3 artisan, qualification is open to all, no qualification that is given. Anybody can join that one. Duration is 6 months, that is 2 module. The fees charged is 22,000 per module, and the exam offered is TVET CDACC. So our ACQUEST Training Institute is located at ACCNS Cathedral Ground, General Cargo Street, next to Bidco, that is in Thika. The letter I've just read is sent courtesy of Reverend David Kimemia Kamau, General Secretary, ACCNS Kenya. Thank you for your attention. May you be blessed as we continue with our fellowship. Thank you.
Thank you for the announcements. Let us stand up as I welcome Teacher Caro. Come and lead us with a song. We don't have the praise and worship. You are forced to use, so come and do it. You are forced to use our pastor. And since the teachers, you are here, just come over. Take the part of praise and worship. Lead us with praise and worship as we enter into our second prayer.
Praise God. Let's start for the praising. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Juu ya maji kwa uwezo wa Mungu.
Oh, hata wewe waweza tembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Oh, Galilaya, Yesu alitembea Juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa,
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe waweza yote Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe waweza yote Bwana.
Tupige makofi kwa Yesu ili tuweze kumwambia Mungu ya kwamba yeye ametukuka.
Bwana umetukuka sana juu. Bwana umetukuka sana juu, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Bwana umetukuka sana juu, hakuna Mungu kama wewe.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ainuliwe
Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
ametenda
Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ainuliwe
Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Oh, utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe umetenda mema.
Utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe umetenda mema.
Oh, wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele. Oh,
Wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele.
Oh, wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele. Oh,
Wasimamao imarani
kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele. Oh, wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele. Oh, ni kama mlima Zayuni,
Wasimamao imarani hawatatikisika milele.
Oh, nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatikisika.
Wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele.
Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatikisika milele. Oh,
Wasimamao imarani kama
mlima Zayuni hawatatikisika milele. Oh, dada weka nanga yako kwa Yesu na utatikisika milele. Oh,
Wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ainuliwe
Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa.
Sawa sawa.
Oh, mambo sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Oh, sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa,
Mambo sawa sawa.
Oh, mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Sawa
Oh, mambo sawa Things are already better.
sawa.
Things are already better. When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better. Mambo sawa.
Sawa sawa.
Oh, tuibe sawa.
Mambo sawa sawa.
Yesu we.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Oh, mambo sawa sawa, mambo sawa, oh, mambo sawa.
Sawa sawa.
Oh, mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Yesu we.
Yesu akiwa enzini,
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Oh, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Ona sisi hapa tunakuabudu, ni wewe Mesia. Na sisi hapa tunakuabudu, ni wewe Mesia. Oh, tunainama, tunainuka
Mbele zako
Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Na sisi hapa tunakuabudu, wewe Mesia, na sisi hapa tunakuabudu, ni wewe Mesia.
mbele Bwana. Ni wewe
Oh, tunainama, tunainuka
mbele zako Bwana.
Oh, tunainama, tunainuka
mbele zako Bwana.
Tunainama, tunainuka zako Bwana, tunainama, tunainuka
mbele zako Bwana.
Praise God. Praise God again. Today I'm going to pray for the sick. Let's bow our heads for the word of prayer. Thank you, Lord, for this wonderful day. Thank you, Lord, for protecting us as we came to this church to praise you. Oh Lord, I pray for the sick people in hospital beds. Oh Lord, I pray that you may heal them. Oh Lord, I pray for those people who haven't seen this day. Oh Lord, I pray that you may guide us and protect us as we praise you. In Jesus' name, pray, amen.
Let us pray. Oh dear Lord Father, we thank you for this day that you have given us. As we start this service, oh dear Lord, be with us. And thank you for waking us up, oh dear Lord, and come to praise you. There are people in the hospital, dear Lord, who are sick. Heal them, oh dear Lord. And there's people who are begging for help. Oh dear Lord, see them and protect them. In Jesus' name we pray. Amen.
I'm going to continue to pray about country. Oh, Heavenly Father, thank you for the gift of life. When we are going to protect us in this country, there are many things that are going on in this country. May you remove them. Oh God, guide us and give us a wonderful day today. Protect our country to things that are going bad. Even the people who are dying, may you, God, give them every, even give the others time to give them and worship. Even when we are going to worship you, Lord, today, may you guide us and protect us. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Let's bow our head for a word of prayer. Mighty Father, there is no other God greater than you. You are mighty. All powers belong to you. You are our King. Father, we confess all sins that we have committed as a nation. Father, we thank you for our great nation, Kenya. Thank you for placing us in this country. Thank you for our leaders and our nation. We pray that you continue blessing our nation, our leaders, and all citizens. We pray for peace in our nation. In Jesus' name we pray, trust, and believe. Amen.
Bwana asifiwe. Let us appreciate them better. Thank you and congratulations. I want to welcome our pastor for the word of God.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yataisha, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yataisha, lakini neno litasimama.
Praise God. Praise God again. My name is Natasha Mogeni, and I'll be taking you through the sermon of the first service. Let's close our eyes for a word of prayer before we begin. Oh dear Lord, Abba Father, come before you this morning. Say thank you for the gift of life, gift of everything that you have given unto us, oh dear Lord. As we continue with this service, oh dear Lord, guide us and protect us, oh dear Lord. Help us become better vessels for your purpose, oh dear Lord. And I pray all that trust and believe in your holy and mighty name. Amen. So, the theme of our sermon is You are God's chosen vessels to change the world. They will be coming from the book of Isaiah 45, chapter 1 to 6, and 2 Timothy chapter 2, verse 20 to 21. We'll begin with Isaiah, and it says, "Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have grasped to subdue nations before him and ungird the loins of kings, to open doors before him, that gates may not be closed. I will go before you and level the mountains. I will break in pieces the doors of bronze and cut the bars of iron. I will give you treasures of the darkness and hoards in secret places that you may not know, that it is I, the Lord, the God of Israel, who calls you by your name. For the sake of my servant Jacob and Israel, my chosen, I call you by your name. I summon you, though you do not know me. I am the Lord, and there is no other besides me. I guard you, though you do not know me, that men may know from the rising of the sun and the setting of it that there is no one besides me. I am the Lord, and there is no other." That's the word of God. That's the word of God. So from this verse, we learn that God has chosen us specifically To fulfill his purpose. And I will give you points from that verse. The first one is, he has chosen us specifically for this purpose. Basically, he has chosen you, and not your friend, but you, you personally, okay? Okay? Yes. The second point, the ultimate purpose is God's glory, not his reputation. When you do something in the house of the Lord or in God's purpose, it's not because of you, it's in God's glory and his atukuzwe. God's call is personal and specific. Kama vile nimesema, hajaita wewe na rafiki yako, amekuita wewe ufulfill purpose yake wewe mwenyewe, okay? Aya. Ya nne, God goes before and equips the vessel. For example, anakujanga anakusaidianga overcome challenges ndo uweze kufulfill purpose yake better. Umeelewa? Ya mwisho, God calls and anoints an unlikely vessel. For example, kwa Bible kulikuwa na Abraham. Abraham familia yake walikuwa na worship the moon and the stars. But despite that, Mungu alimchagua na akaweza kufanya God's purpose. Wa pili alikuwa Jeremiah. Jeremiah aliitwa na Mungu despite his young age. Okay? We go to the second reading, which is 2 Timothy 20-21, and it says, In a great house there is not only vessels of gold and silver, but also of wood and earthenware, and some are for noble use and some for ignoble. If anyone purifies himself from what is ignoble, then he will be a vessel for noble use, consecrated and useful to the master of the house, ready for any good work. That's the word of God. That's the word of God. We learn that if you purify yourselves from ignoble things, things of the world, you will be used for God's purpose. Hii inakuambia saa hii usijali na mambo ya dunia because we have eternal life in heaven. Amen. The second one is not every vessel in the great house is for honorable use. Si kwa nyumba mnakuanga na kifagio na brush ya choo. So uchunge usikue brush ya choo. Ya tatu is the key condition is cleansing, not talent or status. Kama vile nilisema, ukifanyia Mungu kitu si juu ya reputation yako ama juu yako, ni juu ya Mungu na his atukuzwe. Ya nne, the vessel is ready for the master's work, not his own. Si kama brush ni wewe unaitumianga kusugua. So, kuna people in the Bible who I'm going to talk about who were God's chosen vessels despite everything they had gone through. Kwanza tumeongelea Abraham. Na Abraham, familia yao walikuwa pagans. Walikuwa na worship sun and stars.
Lakini despite that, Mungu aliona roho yake, si manguo ama nywele ama viatu, aliona roho. Aya, kuna Jeremiah. Jeremiah ended up being one of the greater prophets in the Bible despite his age. Amen. The third person is oh, kuna hii yenye nimesoma kwa Isaiah ya Cyrus. Hiyo country ilikuwa nation basically, walikuwa hawajui Mungu personal, like wanasikianga stori zake lakini wamjui. Naona, lakini Mungu hakujali, akawachukua na akawatumia, and like akasema watakuwa for his purpose na akawatumia. And I would like to say you should also choose your friends wisely, because bad morals corrupt good morals. Ukiwa na rafiki mbaya na wewe unaendanga church kila siku, akwambie so unaendanga church kufanya nini? Si hata wewe utaacha kwenda church juu ni rafiki yako. Uchague marafiki wazuri. Na venye like unaweza kuwa like unaona vile tulienda kama girls huko, si kuna watu walikuwa huko na labda hata walikuwa vessels wa Mungu lakini wako wanajua, waliingia kwa vitu mbaya, wakajipata jela, na wengine labda hata waliekelewa juu ya marafiki wabaya. All I would say is it's better the devil you know than the angel you do not know. Yes. And according to our theme of this week, God has chosen you specifically, not you and your friend. This is to some of you, not you and your friend, it's you personally. Let's bow our heads for a word of prayer. Oh dear Lord, I come before you as I finished my sermon, oh dear Lord. May it stay in the hearts of your children, O dear Lord. May they be guided by the words that I have said, O dear Lord. And may you come before them like you have said upon the nation of Cyrus, O dear Lord, and every servant of yours in the Bible that you did for so, O dear Lord. And I pray that you will guide your children, O dear Lord. Help them in everything that they go through, O dear Lord, even their parents, O dear Lord. Help them in their daily endeavors, O dear Lord, as they strive to find for them food, shelter, and everything they need, O dear Lord. Guide them and protect them, O dear Lord. And I pray all that trust and believe in your holy and mighty name. Amen.
Praise God. Isn't that awesome? Nataka tumpe factorial 3. It takes a lot of courage to stand here and speak to such a congregation. Si ndio? Tumpe factorial 3 ndio tumu encourage next time. Sijasema tuanze. Ndio next time and na tumuombee Mungu amuongeze more. She has a talent in her, si ndio? Factorial 3. Turab mikono ipate joto. Haya, 1 2 3. Kuna wenye wamefashia. Bwana wabariki sana. May God bless you in a mighty way. Na akutumie. Just the Lord has used her as a vessel. Vile tu ametuhubiria that we are chosen vessels. Si Mungu amemtumia kama vessel. Mungu akubariki sana. Tutachukua wakati huu, nitachukua wakati huu kuuliza kama kunaye mmoja kati yenu angetaka kupeana maisha yake kwa Mungu. Anyone willing to give her life, his or her life to Christ, this is your chance. And as we wait for such a person, let us stand for a song, ndio tutoe sadaka zetu. Let us stand up.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, haleluya, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa Yesu. Pokea sifa Bwana, receive my praise, O Lord. Hallelujah, receive my praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, oh, receive our praise, O Lord. Hallelujah, receive our praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Mwanzo tena mwisho, wastahili sifa zetu leo. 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 Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa Yesu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, haleluya, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa Yesu. Pokea sifa Bwana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya siku ya leo tunasema ni asanti kwa wema wako. Asanti mfalme mwema kwa jinsi ambavyo umekuja, umekuwa pamoja nasi na mfalme wa wafalme ukaweza kuleta ujumbe wako. Thank you, Jehovah Father, for reminding us this morning that, Jehovah Father, we are your vessel, Redeemer God. It is our prayer that you may help each and every one of us, dear Lord, to fulfill your purpose when it comes to your kingdom. And also, Jehovah Father, you to be allowed by you, King of Glory. Tuweze kutumika kama vyombo vyako kwa utukufu wa jina lako. Thank you, Jehovah Father, for your servant. Endelea Mungu kimtendea mambo mema, ili Mungu katika umri huu wake mfalme mwema, uendelee ukimzidishia baraka zako kwa utukufu wa jina lako. Mbele zetu mfalme, kunazo sadaka ambazo watoto wako tumekutolea. Tunataka Mungu kuzibarikisha katika jina la Yesu, ili Mungu wakati ambapo hizi zitakuwa zikifanya kazi katika madhabahu yako mfalme wa wafalme, utaweza pia kutubarikia mikono yetu na pia kazi ile ambayo tunayoifanya kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja ambaye ametoa mfalme mwema, na yule yeyote hajatoa maybe kwa sababu ya kukosa mfalme. May you continue expanding our territories for the honor and glory of your holy name. Mungu tubariki na pia ututendee mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Praise God. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, na mimi niliyekuwa naongoza naitwa Eliketa Mwangi with my co-host
Michelle Wangui.
Tumpigie makofi. Si amejaribu sana. I want to take back to our pastor for benediction.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church. Niseme ya kwamba siku ya leo tunaongozwa na Brigade Department. Naona ya kwamba mlikuwa mmejitayarisha vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. I want to say thank you to Natasha kwa kukubali kuleta ujumbe wa Bwana. It is our prayer that God may continue blessing you, ili chenye uko nacho ndani yako kisiweze kuisha.
Because you have reminded us that we are the vessel of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So maswali ni kwako uweze kujiuliza yale mambo ambayo matano Natasha ameweza kutupea. Where are you? Praise be to God. So Mungu atubariki sisi sote na pia aweze kututendea mambo mema. Kwa wakati huu nataka watoto wote waweze kuja mahali hapa mbele ili tuweze kuwaombea. Najua ya kwamba kunao ambao wataenda, hawatakuwa pamoja nasi katika ibada yetu ya pili, but when we pray for them, hadi wakati ambapo watakuwa wakirudi katika vikao vyao watakuwa wamebarikiwa. Watoto wote tuweze kuja hapa mbele ili tuweze kuomba.
Ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka. Watoto wetu ni baraka, tulio nao ni baraka, uwapokee ni baraka, kweli ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka.
Wacheni tuombe. Baba, twaja mbele zako, twakushukuru asubuhi ya leo, mfalme wa falme, kwa huu wakati ambao umetupa, e Jehova. Tunakushukuru kwa vyenye umetulinda, umekuwa nasi mfalme wa falme, umetuhifadhi na ukatupa afya njema. Tunakushukuru Jehova kwa vyenye umetuleta mahala hapa ili tuweze kukuabudu na kukuinua. Tunakabidhi hawa watoto mikononi mwako, ukaweza kuwabariki Jehova, ukaweza kuwainua mfalme wa falme, na uwatumie kama chombo chako mfalme wa falme, ili waweze kukusifu na kukutumikia katika maishani mwao. Tunakuomba uweze kuwahifadhi mfalme wa falme, kuwalinda wakati wako manyumbani mwao Jehova, na hata ile wakati watakuwa wanajitayarisha kurudi shule, wakiwa mashuleni, ukaweza kuwalinda na kuwainua Jehova, ukaweza kuongoza katika masomo yao Baba, na uwabariki mfalme wa falme. Tunakuomba ukumbuke hata wazazi wao Jehova, ili uweze kuwapa chochote wanachohitaji mfalme wa falme, ili mfalme wa falme waweze kulea hawa watoto kwa njia yako ambayo inafaa mfalme wa falme. Tunakuita e Mungu, ukaweza kuwalinda, kuwaondolea maovu yote ya muovu shetani, na ukaweza kukaa nao katika maisha yao mfalme wa falme. Tunakuita mfalme, ukaweza kuwapa afya njema wanapokuwa wakue mfalme wa falme, wakikujua na wajue neno lako e Jehova, wasikuje wakapotea na wakapotelea kwa mambo ya hii dunia Jehova. Ukae na wao na uwalinde katika maisha yao Jehova. Tunaomba hata wanao watakao kuwa wanaenda nyumbani, uwalinde na ukae nao mfalme wa falme, na ni katika jina lako takatifu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Tukae chini ili tuweze kutamatisha kwa maombi. Wenye wanatembea ama kwanza wasimame ili tuweze kuomba. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti kwa wema wako. Asanti kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika ibada yetu ya kwanza. Kama jinsi ambavyo tulikuomba ya kwamba uweze kutupa chanzo chema, kati na tamati. Na kwa kuwa Mungu tumeweza kutamatisha ibada yetu ya siku ya leo, pokea heshima zetu. Asanti kwa wapendwa hawa ambao walikuwa wamehudhuria katika ibada yetu, mfalme wa wafalme. Tunataka kuwakabidhi mbele zako ili baraka zako zikawa juu yao Neema yako Mfalme ikaweza kuwa juu yao kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao wanaotoka wakielekea katika biashara zao ama pia katika vikao vyao, Mfalme wa wafalme, nataka kuwakabili mbele zako ili Mungu uweze kuwalinda hadi wakati huu Mungu watakuwa wakiingia katika hii wiki, Mfalme, that Jehovah Father, your grace may remain sufficient unto them, dear Lord. Even Jehovah Father, as we continue preparing ourselves because of the second service, Redeemer Lord, we pray, Jehovah Father, that you may be together with us, Jehovah Father. Tunaomba Mungu ya kwamba utaweza kututangulia yale mambo ambayo tutakayoyafanya siku ya leo yaweze kuleta shangwe kwako kwa utukufu wa jina lako. Tubariki hadi tukielekea katika vikao vyetu, hadi tukibaki katika hii hekalu yako, Mfalme mwema. Tunaomba ya kwamba Mungu utaweza kutuzingira na Roho wako Mtakatifu, na Roho wako aliye mwalimu aweze kutuongoza katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja hadi wale ambao wanaojitayarisha waweze kuhudhuria katika ibada yetu ya pili, wema wako ukawa juu yao kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom.
Bwana asifiwe. Tuweze kusimama ili tupewe wimbo ndio Biblia irudishwe kwa vestry.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. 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 Wasimamao imara ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wasimamao imara